Tumeahidiwa uzima wa milele. Wewe umeahidiwa nini? Yesu ametuahidi uzima wa milele. Wewe umeahidiwa nini?
Mwalimu, chukua maiki. Huwa ametaka tabu, lakini amekuja kuhubiri, hataki kuhojiwa. Hapa mahali pa kuhojiana. Ukisema Mungu ni watatu, nafaa utoe andiko.
Hako ni kapasta kachanga changa.
Hii ndio shida. Hii ndio shida. Umekuja wewe, umekuja kutetea mfuko wako, umekuja kutetea mkate wako si haribike kule, lakini andiko hauna. Muda wote amekaa hapo, unafaa utoe andiko kwamba Mungu ni watatu. Yesu, ngoja mwalimu, Marko 12:28. Wewe na Yesu nani mkweli?
Na mmojawapo wa waandishi akafika akisikia akisemezana naye, akatambua ya kuwa amemjibu vyema.
Anasema Mungu ni watatu. Akasema nini? Akajua kuwa anajibu vyema.
Akamuuliza, katika amri yote ni ipi iliyo ya kwanza?
Akamuuliza nini? Katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza?
Yesu akajibu akasema, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Ni gani hiyo? Ndio. Sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana mmoja. Yesu ni mrongo. Wewe unakuja unasema kwamba Mungu ni watatu. Maneno hayo umeyatoa wapi? Hatari kubwa sana. Mwalimu,
Naam.
Yuda 4:1 tunarejelea hiyo andiko.
Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Biblia inasema kuna watu wamejiingiza kwa siri, ndio hawa
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu
waliandikiwa tangu zamani. Hukumu gani?
hii, makafiri,
Gani? Wakaitwa makafiri tangu zamani. Hiyo ni Biblia, sio Qurani inasomwa hiyo.
wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi,
Wanabadili neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi.
nao humkana yeye aliye peke yake Mola
Nao humkana yeye aliye peke yake. Ndugu yangu anasema ni watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunataka andiko liseme Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunataka hilo andiko. Hii ni hatari sana.
na Bwana wetu Yesu Kristo.
Subiri mwalimu, subiri, usimpe maiki. Yeye hataki kufundia, hataki kuhojiwa. Hiyo ndio shida. Mpe huyu brother, mpe huyu brother.
Islamu.
Wewe utakufa naye kaburi moja, wewe huyo utabeba dhambi zake, huyo utabeba dhambi zake huyo.
Hatari kubwa sana.
Mwangalie yule.
Mwalimu, 31:9 Yeremia.
Naam. Watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza, nitawaendesha katika
Sio hiyo.
Mwalimu, fungua andiko
Yeremia 31:6
9
6 ama 6.
9.
Dini wale ni watu wa fujo, wale si watu wa dini wale.
31:9 Yeremia inasema hivi, watakuja kwa kulia na kwa maombi nitawaongoza,
Ndio.
Endelea.
nitaendesha katika mito ya bahari, katika njia iliyonyooka, katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli
Ndio. Hawatajikwaa. Maana mimi ni baba wa Israeli.
na Efraimu ni mzaliwa wa kwanza wangu,
Sasa Mungu na Efraimu firstborn wa Mungu huyo hapo. Mbona ulikuwa unasema ni Yesu? Kama alikuwa Mungu anazaa. Efraimu huyo hapo. Wewe vipi? Hawa watu wa wapi hawa? Sasa nataka uelewe kwa nini kupatikane watoto. Mungu anazaa. Yakobo 1:17 mwalimu.
kwa kupenda kwake mwenyewe.
Soma vizuri andiko mwalimu, unaniudhi.
Yakobo 1:10.
Anza andiko lilivyo.
Kila kutoa kuliko kwema, mwanzishe.
Kila kutoa kuliko kwema.
Na kila kile kitolewacho kilicho kamili. Acha nifike
Fika. Mungu hazai, Mungu anaumba. Ili neno maana takana ulielewe limepatikana vipi. Biblia inasema hata wapatanishi waliitwa wana wa Mungu. Sasa Mungu amezaa.
Yakobo 1:16.
Neno mwana ni neno ambalo linamaanisha upendo. Hata mateja ulitumia, niambie mwanangu, mpenzi, kipenzi chake, rafiki yake. Vipi hawa vipi? Hao ni vipenzi vya Mungu, sio watoto wa Mungu.
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga.
Kila kutoa kuliko kwema, kila kitolewacho kilicho kamili hushuka kwake.
Kwake Mungu hakuna kubadilika
Mwanzo Mungu habadiliki, mara ni mtu mara ni Mungu, hakuna hiyo. Ukiona kuna Mungu ambaye aliwahi kubadilika akawa mtu hata siku moja, Mungu fake. Endelea.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wala Mungu hageuki geuki.
Kwa kupenda kwake Mungu mwenyewe
Kwa mapenzi yake Mungu mwenyewe
alituzaa sisi kwa neno la kweli,
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
tuwe
Tunapozasubiri mwalimu, Tunapozaliwa na Mungu tunakuwa watoto wa Mungu ama tunakuwa kina nani? Biblia ijibu. Maliza.
Tuwe kama limbuko la viumbe vyake.
Foki shehe, achana na huyo.
Tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Unaona, ukizaliwa